Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndiyo, nina somo ndogo ambalo nilikuwa nataka tujifunze jioni ya leo. Somo linalohusu baraka kubwa ambayo Mungu anaweza kumpatia mwanadamu. Kuna baraka nyingi ambazo Mungu anaweza kukupatia mwanadamu, nyingi sana, ambazo unaweza kuwa labda ulikuwa unahitaji, Mungu akakupatia, ukaomba. Lakini kitu kikubwa ambacho unaweza ukaombea na kikawa na msaada maishani mwako ni kimoja tu. Kitu kimoja. Kitu gani? Ni kuomba Mungu akupatie nguvu za kushinda dhambi. Kushinda dhambi. Dhambi zimekuwa nyingi sana, na mapepo yanayosukuma watu waingie katika dhambi yamekuwa ni mengi sana. Watu wengi kwa sasa, vijana, nakuta wanashinda kwenye masimu yao, wanatazama mambo ya ajabu, wanashinda kwenye mitandao ya kijamii, wanatazama mambo ya ajabu, mambo mengine ambayo wewe ambaye Mungu amekupatia kibali cha kushinda dhambi ile, ukiona unajiuliza huyu naye ameanzaje kufanya kitu kama hichi? Lakini hata na wewe hukushinda tu kwa sababu una nguvu wala kwa sababu una akili nyingi, hapana. Ni kwa sababu tu Mungu amekuwezesha, amekupa nguvu. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi nilikuwa naona mtu unaweza kaombea, unapata muda mwingi wa kuomba sana, lakini unawakilia kuomba mali, unawakilia kuomba magari, unawakilia kuomba manyumba, unawakilia kuomba nini. Lakini hayo yote ukiyaomba, kama haujapata ile nguvu ya kushinda dhambi, ya kutembea pamoja na Yesu katika maisha ya wokovu, mali yote mwisho wake tu itakupeleka ni jehanamu. Hakuna msaada ambao utapata hemo. Hakuna hata kitu kimoja ambacho unaweza kufaidika hemo. Utafanya kila kitu ambacho unajisikia, utakula kisi unataka, lakini mwisho wa yote tu jehanamu itakuokota. Sijui kama mmenielewa. Kwa hiyo wewe ambaye bado uko unapata muda wa kupiga magoti kumwomba Mungu, unapata muda wa kwenda kanisani, jaribu kumwomba Mwenyezi Mungu akuwezeshe kushinda tamaa za mwili, kushinda dhambi, kushinda mitego ya shetani, kushinda majaribu ya dunia hii, kushinda tamaa za mwili. Ukiweza hiyo, baraka zitakufuata tu. Kweli kabisa, baraka zitakufuata tu mahali popote pale ulipo, utafanya kitu kitabarikiwa. Ukiona Mungu anakupatia nguvu za kuto kukimbia nyuma ya vitenge vya dada zetu hao, utashinda tu, na kile kidogo ambacho utapata utabarikiwa, utafikia mafanikio mema. Ukiwa una mke tayari na Mungu amekupatia nguvu kabisa za kumpenda mke wako, za kukaa na mke wako tu kwa amani na furaha, kile kidogo ambacho mnapata mnafurahi, mtafika mbali. Lakini hata Mungu akujalie mali, lakini bado uko na ile roho ya kukimbia kimbia mbele ya wanawake wa wenzako, ya wasichana wengine, hakuna kitu ambacho umeshapata pale. Mwisho wa siku tu utaomba na utajikuta tena unarudi nyuma. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nilikuwa nataka ni tuchangie siku ya leo na kuomba kwa ule muda wote ambao uko unapata unaomba. Omba Mungu akupe nguvu za kukuwezesha kuacha dhambi, za kukuwezesha kuacha vitu ambavyo havina faida kwa Mungu, bali vinakupeleka katika njia ya upotevu tu. Hicho ndio kitu ambacho nataka tuchangie siku ya leo. Umwombe Mungu akuwezeshe, akuwezeshe kukupa nguvu za kuacha dhambi, akuwezeshe kukupa nguvu za kuacha mambo yote machafu ambayo hayatakufanya uingie katika ufalme wa mbingu, bali umwombe Mungu akupe nguvu, nguvu kabisa za kukusaidia uweze kutembea na yeye, za kukusaidia uweze kushinda tamaa za mwili, za kukusaidia uweze kumshinda shetani, za kukusaidia uweze kushinda maajenti wa kuzimu, za kukusaidia uweze kusimama katika maisha ya wokovu, na kila atakaye kuona aone wokovu ndani yako. Ya, ukishinda dhambi, ukashinda tamaa za mili, tamaa za kidunia, ukatembea katika maisha ya wokovu, ndugu yangu, chochote kile ambacho utafanya kitabarikiwa. Ndio kitu neno la Mungu linasema. Kazi yote ambayo utafanya Mungu ataibariki, na zile baraka zitaleta sura nzuri, zitakubadilisha. Kwanza zitakubadilisha wewe, zitabadilisha familia yako, zitabadilisha maisha yako yote kwa ujumla, zitabadilisha tena kanisa la Mungu. Lakini ukiwa unabarikiwa mali mingi, lakini bado ungaliki vitu vya tamaa, wanawake watakukulia, Utajikuta kwa matatizo ya maajabu na kila hakuna kitu ambacho utaona. Kwa hiyo ni vizuri sana kumwomba Mungu akusaidie, akuwezeshe, akupitishe njia ambayo ni nzuri, ili kitu ambacho unakifanya uone faida yake. Wakristo wapenzi, Bwana Yesu awabariki sana. Amen.
Amen.